Tukizungumzia man of the match kwa siku ya leo tarehe 20, ambapo kikosi cha Simba kimeweza kumana na timu ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani ukiachana Saido Ntibazonkiza, basi man of the match anastahili kuwa golikipa nambari 2 kwa upande wa kikosi cha Simba kuna Msimbazi ambaye ni Ally Salim. Binafsi kabisa naweza kukujuza, lakini pia kufahamisha kabisa kwamba Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa kikosi cha Simba, na baina ya siku ya leo ambapo aliweza kuwemo kabisa na rais wa CAF, ambapo nafikiri aliweza kuwa Bennett kabisa na Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa kikosi cha Simba katika uzinduzi wa mashindano ya Super Cup katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Basi niweze kukujuza lakini pia nikufahamisha kabisa kwamba zawadi nono imeweza kufika kwa golikipa nambari 2 ya kikosi cha Simba ambaye ni Ally Salim. Yaani ukisikia Range new model kwa upande ambao nafikiri kila mmoja huenda ingekuwa ni dream, lakini pia nikimeweza kumaanisha kabisa kwamba ni ndoto ya kila mwanadamu kuweza kumiliki gari zuri, lakini pia maisha ya kifahari. Basi kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba zawadi ya mtende imeweza kumwangukia kijana huyu Ally Salim, lakini pia nisiweze kusahau pia na zile zawadi za milioni 10 kwa kila goli ambapo nafikiri kikosi cha Simba kitakuwa kimeweza kufungwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Sadio Kanouté pamoja na pia kijana Kibu Dennis Prosper Mkandaji, nafikiri kikosi cha Yanga na Jangwani wanamjua, hakuna asiyemjua Kibu Dennis Mkandaji. Sasa basi niweze kusema kabisa kwamba ni shout sana kwenda kwa man of the match kwa upande wa kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi, na hata binafsi tukizungumzia mechi kiujumla, yani mechi yote kuanzia kwa timu ya Al Ahly pamoja pia na kikosi cha Simba, basi Ally Salim anastahili kuweza kuwa man of the match, kwa kuwa isingekuwa yeye basi pengine hata kikosi cha Simba kilikuwa kimeweza kufungwa hata bao zaidi ya 3. E bwana, ni kushauri na cha msingi kabisa ambacho pia ningependa iweze kufanya ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu pendwa ya Hatboy Media. Naitwa King Misha Salaman Talent and this is how we do Hatboy Media for life.